Hello guys, I'm Mary Gicheha here, I'm back. Guys, najua mumeona vile kumeenda pale kwa Senior Dave. Vile Bravo walikuja pale wakalazimisha Elvis na Tycoon lazima wamuite Mr. Charles. As what we know, Mr. Charles alikuwa anasema amebadilika na alikuwa mizoni zake, na kukaenda vile kulienda guys. But for today is so sad and painful kwa sababu hatujui kama Mr. Charles ako alive according to venye alifanyiwa na wale magaidi. And mimi nimekuja hapa kuongelelea kitu moja tu. We hope Mungu atampa Charles the second chance to live, kwa sababu Mungu ni wa huruma na Mungu anaweza kuokoa ukiwa mahali popote. Hakuna mtu anaweza penda mwingine akipata na mabaya, hata kama alikuwa gaidi, hata kama alikuwa mtu wa aina gani. As what we know, tulikuwa tunajua kama team Senior Dave, Mr. Charles ni kama alikuwa amemsaliti Senior Dave. But according to Charles alisema alikuwa mission. So kitu mimi ningetaka kuongelelea ama kusema ama kutumia, nimefikiria kuhusu hii mambo ambavyo inafanyika. Unapata mtu unapigiwa simu, unaambiwa kuja, na kwa sababu ni mtu wako, ni mfanyikazi wako, ama umepigiwa na bosi wako, itakubidi uende. Na maybe mahali pale amehijackiwa, anatumiwa kukupigia ili uweze kupatikana. And this is the thing that I'm thinking a lot about it. Guys, you must change. YouTubers, lazima mtumie tactics zenyu sasa. Mnaona vile hawa magaidi wanatumia tactics zao. Hata nyinyi lazima mtafute tactics zenu. Hakuna kusiku mtakuwa mkipatwa hivi kama mbu ama inzi. Wewe unapigiwa kuja na wewe unakuja. Ukiingia pale kama vile tuliona Mr. Jared. Mr. Jared ndivyo alifanya. Senior Dave akahijackiwa pale, akachukua phone, akamanage kupigia Jared kuja, lakini hakumwambia why. Alimwambia we kuja kabla magaidi wafungue mlango. Kabla Mr. Jared afike pale, magaidi walikuwa already wamefungua mlango na wameanza kufanya mambo yao huko. So Jared kabla aingie alienda akafumaniwa once, hangefanya chochote. Hata kama alikuwa anakuja kukomboa, wakakuta wote wako kwa shida. Na mliona vile kuliendelea. So this the same same to Mr. Charles. Na the same same Mr. Charles alikuwa anafanya Senior Dave. Lakini Mungu akasaidia. So guys, mimi niko na maoni yangu hapa. Na hii maoni nataka ifikie ma YouTubers. Kama wewe ni director, uko na wafanyikazi wako, hizi tactic lazima mtumie. Na sijui mtafanyaje kwa sababu ma directors wamekuwa wasaliti. YouTubers wengi wanakuliwa na ma directors wao. Na ma cameraman. Oh, sorry. Cameraman ndio wanawasaliti. Okay. Mimi nimekaa nikawaza, nikaona sasa hapa kuna mtu umekuja, unafaa kuwa na communication na boss wako. Unafaa maybe umevamiwa na magaidi hapa na wameku force lazima upigie boss wako na umdanganye hivi na hivi ili akuje, kwa sababu ndiye wanahitaji. So kama team, na hii si kitu ati mkipanga alafu mnaenda kuandika ati mnaweka kwa mitandao, kwa sababu mtakuwa mmefanya nothing. According to me, mimi kama ni mimi YouTubers niko kwa hiyo situation. Sasa ni kuita watu wangu, niwaambie kujeni hapa. Niwaambie kujeni hapa. Tupange. Kuna zile sound ambazo mimi kama ni mtu napigia na niko kwa shida na huyo mtu sitaki aingie kwa hii shida, mupangane ni sound gani mtakuwa mkitumia wakati kuna shida. Ati mimi hapa nimetekwa nyara na ninafosiwa niite boss wangu. Kabla ni, na kwa sababu lazima ucooperate. Ni tactics gani hizi tutatumia ili boss wangu hata nikihijackiwa nimpigie hiyo call, itamuweka alarm ajue hapo amenipigia na hiyo sound imetoka, akasema ninajua ya kwamba ako hatarini. Kwa hivyo mahali pale siwezi kafaa kuenda.
Muwe na sound ya voice yako, ati naweza tumia hii sound. Magaidi hawa wakiwa hapa na mimi nitachukua simu, wanajua hata wao namba yako, kwa hivyo wataangalia ile namba unapiga. Ukipress, kabla wakati atapokea hiyo simu, si atapokea akikwambia hello, na wewe mwenye unampigia, for example, amechukua simu aseme hello, na mimi maybe nikohoe. Wewe ninapigia, ukisikia nimekohoa, hatutaongeza masaudi mingi, kukohoa tu. Ukisikia nimekohoa, haita depend ni saa ngapi, ama ni asubuhi ama ni mchana. Ukisikia, ukireceive simu yangu usikie nimekohoa, ujue ni kubaya. Hata vile nitakwambia, nikikwambia kuja hapa, hata nikudanganye mtoto amechomeka ama maskari wako hapa ama yani anything nitakudanganya, ile sound imekualert already ya kwamba hapo hukuje ni kubaya, na hapo ndipo utajua kuna magaidi. Okay, that is my point number one. Sijui kama mnanielewa guys. Hiyo ni maoni yangu. Mimi nimechanganyikiwa na hii YouTubers, wataisha watu wetu. Okay, kuna hii sound ingine. Maybe umegonjeka, uko kwa nyumba usiku, unahitaji msaada wa boss wako, na kuna kila mtu anajua vile mliongea kuhusu hii sound. Kama mtakuwa faithful, kama mtakuwa waaminifu, na hata kama ati nikishikwa na magaidi saa hii, nitasema no retreat no surrender, nikufie peke yangu, hakuna kusaliti mwingine. Hakuna kusaliti mwingine. For example, nimegonjeka, niko kwa nyumba. Sasa mimi ninahitaji msaada wa boss wangu. Angalie hii masaa ni masaa ya saa 6 ya usiku. Nimpigie simu. Kabla apokee, lazima tuwe tunajua hiyo sound nikitoa hakuna ubaya. Hata kama ni saa 6 ama ni saa 1 ama ni saa 6 za usiku. Lazima nitoe hiyo sauti ili bosi wangu ajue si magaidi. Ni yeye mwenyewe, ni mimi mwenyewe ninahitaji msaada wake. Lazima ni ajue hiyo sound ni ya hakuna kubaya. Kwa hivyo hata kama ni mimi namhitaji atakuja. Ila tu kusikue msaliti. Na itawaka. Kuliko ati mtu anakuja hapa, anavamiwa hapa, anaambiwa kama Mr. Charles, guys. Alipigiwa simu, akafikiria labda wanataka wamsaidie kulingana na venye aliambiwa, akajipeleka pale. Kujipeleka pale ndio huyo. Hatujui kama mtu ako uhai, na kulingana na vile niliona huyo gaidi akimfanya shingo, labda Mungu tu aingilie. Mungu tu apende tu kumpe another chance, kwa sababu anasema aliokoka. Mungu aone hutakufa Charles. Hujafanya kazi yangu, utakaa uhai, ni mimi nitakuondoa, kwa sababu Mungu wetu ni wa huruma. Bravo hana nguvu kama Mungu. Aone kama amemnyonga, lakini bado Mungu ampe another chance to live. Kwa sababu aliokoka hata hajamaliza miezi 3, kwa hivyo kazi ya Mungu bado hajafanya. Mungu amuokoe kwa hilo. Kwa sababu hata kama Elvis angempigia wakati aliingia vile walikuwa wamepangana, alimwambia ni waliondoka. Kwa hivyo Elvis kama angekuwa na mawazo, sijui kama ni madawa walikuwa wamepuliziwa, I don't know. Kwa sababu the more Charles aliingia, akienda kumfungulia ile mlango, angemshika mkono na wapotee. Lakini Elvis hakufanya hivyo. Kwa hivyo Elvis ni kama alikuwa kwa revenge yake, kwa sababu alipigwa na Charles. Angemshika apotee, wale magaidi wabaki pale ndani. Lakini Elvis hakufanya hivyo. Ni kama hata kulingana na vile waliongea, akaanza kusema ulinifinya sijui familia, sijui ulinifanya nini, wacha mimi niongee nitoke. Akaita magaidi sasa. Wakakuja, wakavamia Charles. After that, Tycoon na Elvis wakachomoka wakatoka. Na hawawezi wakaita hata mapolisi. Wajue wameacha mwingine kwa shida, waseme tumetoka, wacha tuite polisi wakuje wasaidie huyu jamaa. Hata kama polisi wangekuja wakute kama amemuua, I don't know, wangeshikwa. Lakini hawa vijana hawakufanya hivyo. It's so sad. Usitakie mtu mwingine vibaya, hata kama alikuwa gaidi. Wacha kesi afanyiwe na Mungu muumba wake. Don't revenge. Maandiko inasema ya kwamba Mwenye ana revenge ndiye mbaya. So guys, let we wait, we will see if Charles is alive ama kuliendaje. Akiwa hayuko alive, nani wa kublamiwa? Nani mwenye makosa? Nani atabeba hii msalaba? Ni Senior Dave? Ni wafanyikazi? Ni Bravo? Nani atabeba hii msalaba? Senior Dave, Mungu akupe wepesi, Mungu akupe uwezo wa kuweza kufanya kitu kwa njia ambayo inayofaa. Kwa sababu mahali tumefika, mtu kama amekufa amekufia kwa studio yako, ni wewe utakuwa responsible, ni wewe utakuwa suspect wa kwanza. Hawatajua kama ni wafanyikazi wako. Kabla wakuja kujua ni wafanyikazi wako, utakuwa umeenda mbali. But we hope all the best. Mungu awe amembakishia kahewa kadogo tu. Charles, kahewa kadogo tu kakupumua. Ili aweze kusurvive. Kwa sababu Mungu wetu ni wa huruma. So guys, kwa leo ni hayo tu. May God bless each and everyone. Don't forget to like, share my video, subscribe. And don't forget to keep the notification on. That is why wakati wowote ambao nina post kakitu, unakuwa the first person kuona hako kakitu. Be blessed.